Lakini pia katika hili darasa kuna kitengo kingine cha kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wakifika siku ya Sabato ndio anasema, naomba baba, naomba sadaka. Sina, kamwambie mama yako kama amebakiza chenchi jana. Tunawapa watoto wetu chenchi. Ha? Ndio. Kamwambie mama yako kama alibakiza jana chenchi akupe sadaka. Yaani sadaka haina maandalizi. Lakini kupitia mtaala huu mpya mtoto atafundishwa namna ya kuwa na bajeti mwenyewe kwa fedha ile anayopewa. Asiwe mroho. Akipewa buku anamaliza yote, lakini kupitia hii atakumbushwa kuna sehemu ya 10 ya Mungu ya zaka, lakini kuna sehemu ya 10 plus ya sadaka. Kwa hiyo mtoto ataweza kujiwekea mwenyewe sadaka yake kulingana na kile kipato. Lakini kama hawezi kabisa kupewa hela kwenda labda kwenda shule, anaweza akafanya mradi wowote pale nyumbani ambao utamfanya mzazi ampatie fedha kwa ajili ya sadaka. Tusipende tu kuwapa watoto tu chukua, chukua. Wafundishwe namna ya kupata fedha angali wadogo, kwamba unatakiwa ufanye kazi ili Mungu akubariki, na ukishabarikiwa utoe zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo kupitia hii au kona hii ya zaka na sadaka au ukarimu kwa Mungu, mtoto ataanza kumtolea Mungu angali mdogo, lakini atajua umuhimu na atajifunza watu gani walitoa zaka na sadaka na wakabarikiwa. Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni sehemu hiyo ya lesoni katika shule ya Sabato.